Umekirimiwa neema hii ya Uislamu aliowanyima Allah waliokuwa wengi. Juhudi gani ambao wewe umeitanguliza kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala kesho utakapokutana na Allah? Maswahaba ridwanullah alayhi, alipokufa tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana waliishi Madina vizuri, wakajilazimisha kuketi pamoja na Mtume. Kwa nini? Kusoma kwa bwana Mtume, kusoma. Alivyokufa tu Mtume, maswahaba walitoka katika duniani kwenda kupeleka dini. Wengine wametoka wamekwenda China leo, wengine wamekwenda mpaka upande wa Spain, Andalus. Baadhi ya maswahaba wamefika huko, ndugu zangu, wengine Afrika huko wamekuja, wametapakaa maeneo mbalimbali, Syria, wapi wamekata mbuga huko. Tena wanakwenda kwa punda, wanakwenda kwa wakati mgumu kwenda kufikisha dawa kule, kwenda kutangaza dini. Leo Allah kajalia mimi na wewe leo Waislamu kwa taufiki ya Allah, da'watu irshadi wamefanya, Allah katika taufiki mimi na wewe tukawa Waislamu. Lakini wewe ndugu yangu, ebu fanya jambo katika dini, usisubiri ufanyiwe. Uwe una ghera kwamba wenzangu wamechimba kisima, mimi angalau tengeneze darasa moja. Usisubiri kwamba bana na mimi bana nasubiri bana Uislamu unifanyie unifanyie unifanyie. Mabusati baadhi ya misikiti inaisha. Mtu Muislamu, nyumba ya Allah ambayo Allah anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Nani ambaye nyumbani kwake atakaa nyumba ambayo ina vumbi aone raha, ugomvi? Unaambiwa nunua pazia mpya Idi hii nyumbani kwako utafanya. Usipofanya ndo utajua wizara ya mambo ya ndani ikoje. Lakini msikitini, nyumba ya Allah, nyumba ya Allah, tunaziacha majumba yetu ya misikiti kama mayatima. Na Allah anasema wenye kuimarisha misikiti ni watu wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wanajua wanachokifanya. Wewe Muislamu, kutoa mfuko mmoja tu wa simenti, pengine huna uwezo wa kujenga msikiti mzima, mifuko mitano basi. Mtume anasema man bana masjida lillah bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Allah anamjengea jumba katika majumba ya pepo. Wewe katika harakati hizi za dini za misikiti, wewe unashindwa. Allah anaweza kujua huwezi kujenga msikiti wote, sawa, lakini rasilimali aliyokuruzuku Allah wewe ni shilingi 50,000 tu ya simenti. Toa hiyo, muonyeshe Allah, ewe Mola wangu, nimetoa hiki ulichokuwa umenipa kwa ajili ya dini yako. Usikubali kubaki hivi.